Kwa majina naitwa Irene Mushi, ni Operation Manager hapa Sanaa Design Tanzania Limited. Tunapatikana hapa Grand Melia Hotel, maeneo ya Philips, barabara ya Simion Road. Kuhusu Zanzibar, tuna bahati nzuri tulipata nafasi kufika kwenye maonyesho ya Z Summit yaliyofanyika ya Kili Fair mwaka huu, na tulipata fursa ya kutembelewa kwenye banda letu na Mheshimiwa Rais Mwinyi, na tumeanza mchakato wa kufungua sanaa nyingine ambayo tutakuwa tunafanya glass blowing maeneo ya Melia Zanzibar kule Kiwengwa. Na tumepata fursa hiyo, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Mwinyi kwa kutupa nafasi ya kuwekeza Zanzibar. Kwa kweli kwa kukadiria haraka haraka zitakuwa ni kadhaa, milioni kadhaa mia na, kwa sababu kuna kujenga tanuru la moto na tanuru lake dogo, bado tunasema ule mfumo wa gesi, kuna mfumo bado wa kutumia oil chafu. Vyote hivyo unakuta bado ni zinahitaji, bado kuna masuala ya kuleta ile nguvu kazi ambayo lazima tulete wale wataalam kutoka nchi yetu ya jirani ya Kenya kuja kufanya mafunzo hayo. Watu wa Zanzibar kwa kweli wanatakiwa kujiandaa. Kwanza wajiandae kisaikolojia, lakini wajiandae kushangaa, maana na uhakika hichi kitakuwa ni kitu kipya pale Zanzibar, na zaidi ni ile hali ya kuona kitu ambacho ni chakavu. Unajua ndugu msikilizaji, ukishasikia sisi tunasema kitu ni chakavu, lakini mwingine anakuja kuambia ni kitu cha thamani. Je, tunawezaje kutumia fursa hii kutengeneza au nafasi za ajira kwa wale vijana? Bado kuna watu wenye ulemavu. Kwa hiyo itakuwa ni fursa kubwa sana kwa watu wa Zanzibar kupata kazi, lakini pia kujikwamua kimaisha. Sanaa ni nini hasa? Kampuni yetu ina deal na walemavu, imeajiri watu wenye ulemavu. Watu wenye ulemavu aina gani? Tuko katika makundi matatu. Hapa Sanaa tuko wafanyakazi 60, lakini 25 ndo watu wenye ulemavu. Makundi hayo kuna watu wenye ulemavu wa viungo, viziwi na walemavu wa akili. Sanaa tunafanya kazi hasa kwa kuchakata au tunatumia vioo chakavu. Tunapitisha process inaitwa glass blowing, ambayo ni vizuri kama wewe unayenisikiliza au kunitazama uweze kufika kwenye kampuni yetu uweze kuona sanaa hii haswa ya glass blowing ni nini. Tunachukua vile chupa chakavu au vioo chakavu, tunapitisha kwenye tanuru la moto, kwenye ile hali ya uji, kwenye hali inachukua uji kabisa, tunaweza kupuliza ambao ndo glass blow. Tunatengeneza vyombo vizuri, aidha inaweza kuwa ni glasi ya maji, chupa za kuwekea maji au wine, lakini pia kuna vases za kupandia maua majumbani ambazo ndo decoration items, vitu vidogo vidogo vya kuwekea sukari, chochote unachoweza kufikiri cha majumbani kwa kutumia kioo au chupa, sisi tunafanya vyote hivi na gharama zetu ni nafuu kabisa. Kwa shilingi 25,000 tu unaweza kuwa umesupport mtu mwenye ulemavu kwa kazi yake nzuri, lakini zaidi umeweza kufanya mazingira kuwa safi na salama, ambayo ni changamoto kubwa sana hapa duniani sasa hivi, ambayo ndo tunasema kwa lugha ya kigeni tunasema waste management control. Sisi tunafanya hivyo kwa kusafisha mazingira kwa kutumia hali ya kutoa chupa au vioo chakavu na tunazalisha kwa kitu cha thamani. Tuna usemi yetu tunasema turning trash into treasures. Karibu sana Sanaa. Na upatikanaji wa material ni rahisi kidogo kwa sababu chupa tunazozitumia unakuta tunafanyiwa kama donation, ni watu wanatuletea bure kabisa. Unakuta maporini hasa wana mfumo wao kwamba huwezi kuzitupa au kuharibu mazingira ya kule porini. Kwa hiyo unakuta mahoteli mbalimbali, tukianza na Grand Melia Hotel, tuna Asilia, Abercrombie, Nimali, wote hao wamekuwa wakitusupport sana, na Sikia, hao wote tumekuwa tukisapotiwa sana na wanatuletea bure. Lakini pia kwenye process ya glass blowing tunatumia oil chafu. Kwa hiyo unakuta haya magereji wanaotupa oili, mafuta ya kupikia yaliyotumika kwenye mahoteli, sisi tunatumia, tunazalisha kwenye process ya kuzalisha hizi glasi, na pia tunatumia gesi. Kwa hiyo malighafi hasa tunazotumia ni vioo au chupa chakavu, oili chafu na gesi. Asante. Kwanza Sanaa ilianza mwaka 2021 mwezi wa 5, na tuliweza kupata hawa walemavu kipindi kile. Tukirudi nyuma tunakumbuka ilikuwa ni COVID. Kwa hiyo hii tunasema ni post COVID baby. Kwa hiyo wale waliokuwa majumbani lakini wana taaluma mbalimbali kwenye sanaa tuliweza kuwachakata na tukawapata. Tukaanza na wafanyakazi kama 40. Na baada ya hapo Walipitia, kuna ambao walifundishwa training na tukaweza kuwapata hao, na ambao sasa hivi bado tunapokea wengine, lakini inabidi waingie kwanza kwenye training ambayo ni wanakuwa kama volunteers. Baada ya miezi 3 au 6 wanaajiriwa kama watakuwa wamefuzu.